إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim وفضله بأحسن سورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإخوة، أزف إليكم تحية طيبة مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Utukufu Uislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na shukuru kuweza kupata fursa hii katika msikiti huu mkubwa, msikiti ambao wa harakati, msikiti wa da'wa wa duat, msikiti ambao unaonekana duniani kwa kupitia vyombo vya habari. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimamizi pamoja na waumini wa msikiti huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie harakati hizi zifike mbali, na Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu na atuingize katika janna pamoja na anbiya wal mursalin. Watukufu wa Islam, unwani ya muhadhara wetu katika siku yetu ya leo nimependa kuupa jina lima tuudhunani, kwa nini mwaniudhi? Maneno haya sijayasema mimi, wameyasema mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lima tuudhunani, walipopata kero nzito, mzigo mkubwa walioubeba, alafu jamii ikawa haiwaelewi, wakasema maneno haya, lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, mbona mwaniudhi na nyinyi mwajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hii aya nimependa niifanye ndio ufunguzi na mukaddima wa muhadhara wetu, na biidhnillahi taala inawezekana muhadhara mzima huu nitaanza kuzungumzia baina maudhi ya mitume wawili, Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa mara nyingi sana akiudhiwa sana, ilikuwa husema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, aliudhiwa maudhi makubwa kuliko yangu na akavumilia. Kitu gani kinachonifanya nisivumilie? Watukufu wa Uislamu, tunaposoma kwenye historia, na muhadhara wangu huu utamili sana katika matukio ya kihistoria, na nitayafunga baina ya mitume hawa wawili, mitume hawa wawili ambaye ni Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa ndo tutaona uzito mkubwa wa unaposimamia jambo la Mungu, kwa sababu ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam wamepewa walivyopewa na Allah, ambao waliokuja baada yao hawakupewa vitu hivyo, lakini mzigo ule wataubeba vile vile walivyoubeba mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Qala Allahu Ta'ala, wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Kumbuka aliposema Nabii Musa kuambia watu wake, enyi watu wangu, lima tuudhunani, mbona mwaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Katika baadhi ya maudhi aliyoyapata Nabii Musa na watu wake ni mengi, lakini naomba kutaja baadhi alafu niyafunge na kufanana na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam.
Jambo la mwanzo kubwa ambalo lilimuudhi sana Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na likamkosesha raha ni watu wake aliokuwa nao, ambao kila akiwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wana maneno tofauti tofauti. Jambo la mwanzo ambalo lilimchoma na linawezekana ikawa hili yoyote atakayekuwa asimamia mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo kama hili kumpata asione jambo la ajabu. Nabiullahi Musa kama anavyosema Imamu Al-Qurtubi, rumiya bil fujur wal fisq waz zina. Anasema Imamu Al-Qurtubi katika kuelezea mambo aliyoyapanga Qarun, aliingiziwa mwanamke Nabiullahi Musa katika njia kama vile, bwana wewe nenda kule tutakupa hela, ukafanya kama mgonjwa kusomea dua, alafu ukitoka wewe lia, sema Nabiullahi Musa amenifanya vibaya, katika lugha ya leo kanibaka. Mwanamke akaingizwa kwa Nabiullahi Musa. Alipokuja ameshapangiwa dau la hela apewe. Mitume wa Mwenyezi Mungu sio watu wa hadaa na wala sio kazi zao. Alipokuja akamwonea huruma, akamsomea dua vizuri, akaondoka. Mwanamke atoka nje tu alia alia kwamba Nabiullahi Musa kanibaka. Mitume alipata shida sana sana. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam ana tabia mbaya. Habari zinaenea zinaenea ili mradi kumvunjia heshima na kuweza kufanya kile ambacho anachokifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisiwe na thamani. Na leo kuna baadhi ya watu wengi sana wacheza mchezo huu wa kuchezea viongozi wa dini. Naweza nikasema fitna hii imeenea sio Tanzania, dunia nzima. Nabiullahi Musa alayhi salatu mpaka anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amtakase na hili jambo. Walidhalika ya qaumi lima tu'dhunani, ya qaumi lima tu'dhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Katika tukio la pili ambalo Nabiullahi Musa lilimuudhi sana ni tukio la ndugu yake Harun. Harun alikufa, na Harun ilikuwa kipendo sana na Bani Israeli kwa sababu ya upole aliokuwa nao. Habari zinakuja kuzunguka, Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam ana huruma na ndugu yake, anaambia usijifanye walialia bwana, wewe ndio uloua bwana, wewe ndio hujafika, hatukupendi, huyu mwenzako ndio tunampenda, ukaona hakuna njia, lazima umuondoe. Kwa leo wewe umepanga njama, umemuua ndugu yako, wewe ndio muuaji. Nabiullahi Musa linamuudhi, anaumia, huzuni alizokuwa nazo, namna anavyompenda Harun, kapewa utume tu katika masali manane au maombi manane aliyomuomba Mwenyezi Mungu. Alimuomba Rabbi ja'alni wazira min ahli Harun akhi, Mola wangu nipe waziri katika jamaa zangu. Kisha akamtaja jina, Rabbi, namuomba Harun. Na Mwenyezi Mungu yale maombi manane yote akampa, laqad utita sulaka ya Musa, Musa tumekupa maombi yako yote. Leo mimi nimemuua ndugu yangu. Ya qaumi lima tu'udhunani, mbona mmefikia waqad ta'lamuna anni rasulullah, mnajua fika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Katika tukio la tatu ambalo Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam lilimuudhi, na hakuna kipindi kama umemenyana na watu umewalea mpaka wanasema Nabiullahi Musa ana watu zaidi ya 80,000, anatoka nao mpaka wanaingia katika ardhi ya Palestina. Anaambia ya qaum udkhulul ardha almuqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Enyi watu wangu, Udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni kwenye ardhi tukufu, allati kataba Allahu lakum, ardhi ambayo Allah ameiandika mtapata ushindi. Kataba Allahu lakum, Allah kaandika mtapata ushindi. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, wala msirejee nyuma mtapata hasara. Ambia Musa hatuwezi kuingia, inna fiha qauman jabbarin, hatuwezi kwenda, kuna watu wana nguvu, na sisi hatuingii mpaka watoke. Fa in kharaju minha fa inna dakhilun, wakitoka tutaingia sisi. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, baada ya maumivu ya kuwalingania waingie pale, qala rajulan, akapata watu wawili tu. Hakuna sehemu nzito kama kuwa ni kiongozi alafu wale ule wale wafuasi wako ukienda kukusaliti, ukabaki na watu wawili ndani ya watu 80,000. 80,000 baki na watu wawili. Hivi mnajua kuna watu walipofanya tafiti zao duniani wakatafuta kazi hatarishi. Kuna kazi hatarishi. Hakuna kazi kama kusimamia majukumu ya dini. Tangu zama za mitume mpaka leo. Sijui hapa Mwanza, lakini mpaka hapa Mwanza hakuna kazi ngumu hatarishi inaweza kukupeleka popote sasa hivi. Kuna kama kazi hiyo. Na hasa sasa hivi viongozi wengi hawana wafuasi. Hawana wafuasi. Hawana wafuasi. Hawana wafuasi. Utasikia tu watu washangilia msikitini, oh, takbir, takbir, takbir. Afu shekhe atoka na kijibasikeli yule zake, hana watu. Na ndiyo maana mitume wa Mwenyezi Mungu alipata dhiki sana. Watu wawili, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim udkhulu alayhimul bab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wakasema watu wawili nani ya watu 80,000, ingieni katika milango ya mji, fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mkiingia mtapata ushindi. Wa 'ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah mumtegemee, in kuntum mu'minin. Kundi lililobaki sauti yao wanasema, ya Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Musa, bwana tumechoka na kelele zako, ondoka mkapigane wewe na Mola wako, sisi tuwasubiri, mkishashinda sisi tutakuja. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Musa, nenda na wewe na Mola wako, mkishapigana mkishapata ushindi atuiteni, tutakuja. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasallam qala rabbi la amliku illa nafsi wa akhi, Mola wangu similiki isipokuwa nafsi yangu na huyu ndugu yangu. Wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wasema hao watu wawili, mmoja wapo ni Musa na Harun. Hao ndio walosema ingieni jamani, sababu ndio Musa, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, Mola wangu hapa nilipofika, jinsi walivyonisaliti hawa, siwezi kitu, siwezi kumiliki isipokuwa nafsi yangu mimi tu na huyu ndugu yangu hapa. Katika maafa ya umma wa Kiislamu sasa hivi, bali tangu mwanzo, viongozi wa dini ni viumbe dhaifu mno sana. Mimi kuna tukio moja, sameheni jamani, la miaka mingi iliyopita, lakini mara nyingi ile mimi nikilizungumza huwa nafunga mikrofoni, napenda kulizungumza chini chini, lakini leo nitalizungumza, inawezekana litafika mbali. Siku moja natoka masomoni kwenye miaka ya 2011, nimeteremka katika ardhi ya Tanzania, airport ya Dar es Salaam, na vitabu vyangu nilikuja navyo vingi kidogo. Kwa leo nikienda kule ambako watu wanachukua mizigo yao, nilipofika Huku kutakiwa kitambulisho, kutoa pasipoti, huku umetoa kitambulisho huku, mpaka zile dokumenti zangu kaa nyingi ziko mikononi kwa maeneo husika. Kwahitajika kitu kingine cha ziada. Kafikiria nina nini hivi chochote, basi nikapeleka cheti. Bado hakijafanya kazi, mtu wa Tanzania wa mwanzo kukiona itakuwa ni yeye. Nakitoa nampa kwamba huo mzigo ni wa kwangu, cheti changu hichi hapa, angalia na picha. Alikuwa mwanamke si Muislamu. Akitazama akanambia, ha, wewe kama ingelikuwa ni sisi usingekuja wewe hapa, wewe mkubwa. Na cheti cha digirii ya pili tulikuwa ndo nimemaliza. Wewe kwetu ni mkubwa, wewe usingekuja wewe. Na wewe utanikumbuka, wenzako watakwenda kukuua njaa. Hivi mnajua hakuna viongozi wanaopata shida kama viongozi wa dini. Kuna moja katika baadhi ya tukio haya, matukio mengine ya mtu binafsi yaache, lakini nilikuwa kila nikipata matatizo fulani nilikuwa nakumbuka maneno ya yule dada. Siku moja niachane na maeneo, khatibu awahutubia watu hutuba ya Jumua, afika mwanzo mwanzo wa hutuba akaa chini. Mbona leo hutuba imekuwa fupi? Akasema baba kafanya hutuba fupi ya kwanza, hutuba ya pili ataifanya ndefu. Ghafla ananyanyuka kidogo tu, namkuta khatibu aanguka. Khatibu achukuliwa, watu wanaswali mbio mbio pale, anachukuliwa anapelekwa hospitali. Kumbe hajala bwana, utumbo hauna kitu. Hajala. Mimi nilikuwa naleta picha, huyu ni hivi, hana watoto, hana mke, haongoza watu wangapi? Ala kulli hal, fa ya qaumi lima tu'dhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Hii ilikuwa ni kauli ya mitume ya Allah. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam hawakuishia hapo. Nabiullahi Musa walikwenda wakamwambia pia Nabiullahi Musa anangiri maji, ana maradhi ya kuvimba, maradhi ya wanaume wanaopata hasa maeneo ya pwani. Walimuandama kwa kila aina, lakini ni lazima tumwangushe huyu anangiri maji, au wenyewe katika lugha sio ya kitaalamu sana wanaita mabushi. Nabiullahi Musa walikuwa watu wakioga, wanaoga wakiwa tupu. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anakwenda mbali, wanasema la yaghtasilu Musa maana illa indahu Adam. Musa haogi na sisi isipokuwa ana maradhi ya kuvimba. Walidhalika anzala Allahu ayatan tutla ila qiyam as-saa, wakiwaambiwa masahabi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Enyi ambao mmeamini, msiwe kama wale ambao waliomuudhi Nabiullahi Musa. Fabarra'ahu Allah, Mwenyezi Mungu akamtakasa mimma qalu, kwa yale ambayo wamemtaja katika aibu. Wa kana inda Allahi wajia, kwa Allah ana daraja kubwa, ana daraja kubwa Nabii Musa mbele ya Allah Subhanahu. Wakakatazwa masahaba wasimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wafuasi wa Nabii Musa walivyokuwa wanamuudhi mtume wao. Watukufu wa Islam, Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiwaambia, ya qaumi lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Nabii Musa alayhi salatu wassalam, matukio mbalimbali ambayo yanafanana sana na maisha ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na yanafanana na viongozi wetu leo. Waislamu wa jiji la Mwanza, katika baadhi ya vitu ambavyo ni vya maajabu mno, vya maajabu tena sana, ni kuwa unaongoza watu wengi, una idadi ya rasilimali watu wengi, alafu ikawa wale watu kila ambaye yupo nyuma yako hayupo na wewe, bali naweza nikasema inawezekana atafuta baadhi ya vitu fulani ya kuangusha. Na mimi watukufu wa Islam nikizungumza muhadhara huu muhadhara kuutoa kwangu mimi ni mara ya pili, na huwa napenda kuuzungumza. Ni muhadhara ambao unawafanya viongozi wa dini angalau wajitambue kwamba hawana watu. Ukishasalisha, ukishamaliza, kiongozi wa dini akitaka kuchangisha hela mpaka atafute kusoma aya za Qur'ani waingize watu motoni. Fanya hivi utachomwa hivi kadha kadha. Na kama hautomwaga aya za Mwenyezi Mungu na kusema watu wataingia sehemu, huwezi kupata hela. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hapa ndiyo kwenye somo letu muhimu sana ambalo tulizungumzia kuanzia maisha yake Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka anaondoka duniani. Matukio mazito. Hivi unajua Mtume wa Mwenyezi Mungu kila mwaka kulikuwa kuna jaribio la mauaji. Mtume wa Mwenyezi Mungu tangu kupewa utume alifanyiwa matukio 23 ilikuwa ni ya kumtoa roho. Kwa miaka 23 Mtume wa Mwenyezi Mungu alioishi ya utume wake, kapewa utume na miaka 40, amekufa akiwa na miaka 63. Kwa maana hiyo ndani ya miaka 23 kila mwaka kulikuwa na tukio la mauaji, isipokuwa Allah alikuwa akimhifadhi. Na mimi napenda kuufunga huu muhadhara wetu na matukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabu, alafu na viongozi wetu wa dini namna gani wanavyosumbuka katika kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu na wafuasi wengine wana uwezo mkubwa, wanatumia fedha zao nyingi kwenye mambo ya uchafu. Siku moja nimemaliza masomo muda si mrefu sana, nimekwenda kuswalisha Idi pale mjini Tanga. Kuna uwanja unaitwa Tangamano, uwanja mkubwa sana, umejaa watu. Kina nikawaswalisha watu, katoa hutuba, kasifiwa sana. Afu nikaondoka na basikeli yangu. Kaondoka kwa basikeli mpaka nimefika eneo fulani, silisahau ile eneo kama sijakuwa na usafiri wangu. Nilikuwa na mwanangu wa kike nimempakia, gauni likaingia kwenye njiti za basikeli, je gauni lote likaliwa. Anambia baba, mpaka leo sauti siisahau nikiona tukio. Nikalichana lote, nikamweka ika vizuri, nilimwaga machozi eneo lile. Alafu nikafikiria ule umma niliokwenda kuuswalisha. Mimi jamani, sijakuja kuambia na jambo fulani nalihitaji, nataka niwape sura ya ulimwengu wenu mnaoishi.
Alhamdulillah, mimi na usafiri wangu na taasisi yangu, nimesimama kama mimi, nafanya harakati binafsi, na zaidi nasomesha watoto, nachagua watoto wenye uwezo, sio uwezo wa hela, uwezo wa akili. Mtoto nimsomesha mimi, namtaji apate shahada tatu, apate cheti cha form 4 sababu ulimwengu si wa sasa hivi, apate cheti cha kuhifadhi Qur'ani, apate cheti cha masomo ya thanawi, vyeti vitatu hivi najua naweza nikampeleka kokote. Na ndiyo dira yangu ambayo inawezekana kwa Tanzania hii sijaiona. Mtoto wachache lakini wenye uwezo, na zaidi ni lazima mtoto ninamlea mimi amalize kwangu mimi akiwa na vyeti vitatu. Hajamaliza darasa la nino form 4, akimchukua darasa la 7 na mtafutie kempu ya jioni ya walimu ambao wanakuja kumsomesha ashiriki mtihani wa kidato cha 4 ili afaulu, mimi nipate cheti chake. Kwa hiyo mimi nazungumza, alhamdulillah nimesimama, lakini nazungumzia ulimwengu waliobeba dini ya Allah, alafu nazungumzia nyinyi mlivyo. Walio upande mwingine wanayafanya mambo yao kwa gharama kubwa, wala hawana malipo. Mtukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo ambalo ni zito sana, Mtume Mwenyezi Mungu alipelekwa msafara wa Isra wal Miraj. Misafara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote kama utaipigia tathmini ilikuwa ni misafara karibu minne. Msafara ameenda da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msafara ameenda jihad fi sabilillah, msafara amekwenda kibiashara na kabla Mtume hajapewa utume ile msafara Mama Khadija, msafara ameenda kwenye haji kwa ajili ya umra au haji, msafara wa Isra wal Mi'raj huu Mtume alikwenda kupewa pole na Allah, alikwenda kuliwazwa kwa dhiki ardhini, ardhi imekuwa nzito mpaka Allah amchukua mtume wake ampeleke mbinguni. Kazi ngumu ngumu, achukuliwe mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema linuriyahu min ayatina al-kubra, tukamuonyeshe alama zetu kubwa ili aliwazike. Japo alikwenda kwa siku moja kabla siku ile ile akaonyeshwe malakuti la wa azamati al-khaliq jalla fi ula, ili aliwazike mtume wa Mwenyezi Mungu akija awe na nguvu. Ardhi imekuwa ngumu. Fa ya qaumi lima tu'dhunani qad ta'lamuna anni rasulullah. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, tukiusoma huu msafara tunajifunza ardhi imekuwa ngumu, mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka anahamishwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu yalipotokea yote, kikahalalishwa kichwa cha Mtume Muhammad alayhi salatu, na ile inahesabika ni tukio la mwanzo la mauaji. Hivi mnajua duniani jamani, duniani mpaka leo sijui kama kuna dau kubwa ambalo limewekwa la kupatikana mtu la gharama kama aliwekewa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, japo ni zama zilizopita za zamani mno, kwa sababu ilikuwa atakayeleta kichwa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu akimleta akiwa yuko hai au akaleta kile kichwa tu, atapewa ngamia 100. Watukufu wa Islam, katika jambo ambalo ni zito sana kwa mja ni kuweza kuchukua mazingatio ngamia 100 atakayeleta kichwa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilikuwa dau kubwa mno kipindi kile na mpaka leo. Ngamia 100, ngamia mmoja thamani yake leo, lakini lilikuwa lazima wammalize, lazima aondoke. Ndio nikasema hakuna kazi hatarishi kama kusimama hapa. Paone hivyo hivyo, kuna kazi hatarishi kama kusimama hapa, ila tu wao maamuma wetu hawajui kwamba tumechukua sehemu nzito, bali wakati mwingine kuna maneno mazito yanabaki yanakuumiza na kula mwili huwezi kuyasema. Wamwambia nani, wapi, kipindi gani?
Mtume Mwenyezi Mungu aya zinashuka. Anasema Ali ibn Abi Talib, ataba Allahu ahla al-ardi jami'an, Mwenyezi Mungu aliwalaumu watu ardhini wote aliposema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama mmekataa kumpa nusra mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah mwenyewe ndio kampa nusra. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kama hamtompa nusra, hamtomuhami, Allah amempa nusra mtume wake. Alipotolewa na makafiri, walipokuwa wako wawili tu kwenye pango, yeye anamwambia rafiki yake usihuzuniki, Allah yuko pamoja na sisi. Hili ni tukio la mwanzo. Kipenzi cha Makuraishi kabla ya Uislamu, alipopewa utume tukawa ni sababu ya Makuraishi kuanza kila mbinu ya kutaka kumuua Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu amepata dhiki na umma mpaka analeta picha moja katika baadhi ya masiku. Mtume Mwenyezi Mungu amekwenda kulingania watu Taif, kapigwa mawe na vijana, wanasema alitembea kilomita 5 anapigwa mawe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwe sio la mtu mmoja, watu wa Taif kundi, pigwa mawe mpaka Mtume Mwenyezi Mungu amefika sehemu ameinama chini, damu zisiingie kwenye macho. Akaenda akasoma dua, ni dua ya kilio, kimlilia Mwenyezi Mungu. Ambia Rabbul mustad'afina ila man takiluni, e Mola wanyonge waniachia nani mimi? Mpaka mwisho mwambia Allahumma ila takun bika alayya ghadhabun fala ubali, lakini Mola wangu kama umeniridhia hauna chuki na mimi basi sina neno. Lakini afiyatuka au sauli a'udhu bi nuri wajhika alladhi sadaqat lahu dhulumat an tahilla bi ghadab, mpaka mwisho wa dua. Na ndio sababu ya kushuka malaika kuja kutaka kuangamiza ule mji. Mtume asema la arju an yukhrija Allahu min aslabi man ya'budu Allah, hapana, matarajio yangu Allah atatoa katika hichi kizazi kilichonipiga mawe watu watakaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tukio ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu lilompata kupigwa mawe jingine ni vita vya Uhud. Alipigwa mawe Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, wanapiga kama vile hawapigi mtu, mpaka Mtume anasema, rawi ameinama anafanya kidole chake hivi anajifuta, huku anasema kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyahum, vipi watafaulu watu wamempasua uso mtume wao. Kaifa yuflihu qaumun shajju wajha nabiyahum, vipi watafaulu watu waliompasua mtume wao uso. Mtume Mwenyezi Mungu katika matukio ambayo yalikuwa ya ajabu sana na dhiki kubwa aliyoipata Mtume alayhi salatu wasalam, anakuja kuanguka kwenye shimo, kofia ile aliyoivaa ya kivita ina visumari vya kushikia, ile ikavunjika. Ilipovunjika kuna baadhi ya visumari vilibaki kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilipotolewa damu zinamwagika. Masahabi kile walivyofanya damu zinamwagika, mpaka alikuja Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alitumia dawa za tusema za kienyeji, alichukua kama kijijamvi hivi akakitia moto, yale maivu ndio akamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio damu ikakata alayhi salatu wasallam. Watukufu Waislamu, katika jambo ambalo nakusudia kulizungumza katika muhadhara wetu wa leo, na mimi nashukuru kwa kuwa muhadhara wafika mbali. Viongozi wa dini hawana watu. Sameheni jamani, lakini hawana watu. Hawana watu. Hawana watu. Dini Katika viumbe ambao wanaopata dhiki mno viongozi wa dini, kana kama vile mali rasilimali walizokuwa nazo Waislamu hawajui watu gani wa kuweza kwenda kuwafikishia, wakafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukaenda mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya matukio ambayo yalimuudhi mpaka akamtaja Nabii Musa kwa jina, alifanya ugavi. Akaja bwana mmoja ambaye hivi, ya Muhammad i'dil inna hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Muhammad, gawa gawa vizuri, fanya uadilifu. Hivi ulivyogawa wewe hujamkusudia Mwenyezi Mungu, fanya dhulma. Mtume wa Mwenyezi Mungu anashangaa, i'dil hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah, huu ugavi unavyogawa wewe humkusudii Mungu, humkusudii Allah. Mtume alishtuka. Fatamahara wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu uso ukambadilika, akasema hamniamini mimi, naaminiwa mbinguni. Man yahdil idha lam a'dil khibtu wa khasirt, nani atafanya uadilifu kama sijafanya uadilifu mimi? Nimeangamia basi. Mpaka masahaba wataka kumkata kichwa yule. Mmoja wapo ni Umar, sema Mtume, niache nimkate kichwa huyu, amefanya nifaq. Ambia muache, inawezekana anasali, na mimi nimekatazwa kuwaua wenye kusali. Kisha akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, aliudhiwa maudhi makubwa kuliko haya na akavumilia, acha mimi nivumilie. Watukufu wa Uislamu, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam amesharogwa, na aliyoroga alikuwa ni kama unavyoona Nabii Musa aliyofanyiwa uchawi. Katika baadhi ya wanawachuoni wamefanya tukio likawa kubwa sana kwa Nabii Musa. Tena naomba tushirikiane jamani, kulikuwa na hekima gani? Nabii Musa alirogwa, uchawi hakumpata, na wachawi wa Nabii Musa walikuwa wengi mno, mpaka katika idadi iliyotajwa. Hizi riwaya nyingine jamani hazina usahihi hivyo, lakini tutachukulia tu ile idadi katika njia ya kuelezea kisa. Wanasema wale wanaosimamia yale makundi walikuwa zaidi ya watu 7,000. Makundi yenyewe yalikuwa zaidi hapo, wale viongozi wasimamia yale makundi walikuwa zaidi ya watu 7,000. Pamoja hizi riwaya za kutaja idadi jamani, kuna mubalagha na kufanya idadi kuwa kubwa sana. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam alirogwa, uchawi hakumpata. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alirogwa na uchawi ule ukampata katika eneo ambalo halitoharibu heshima yake wala dini. Uligusa kwenye kitu kusahau, tena kusahau labda, je, nimepumzika na mke wangu au la? Basi. Na hii isiwe ni matusi kwamba Mtume Mwenyezi Mungu aliishi kwenye kipindi fulani, na wanasema ilikuwa ni kipindi cha muda mdogo tu. Waliosema muda mrefu walisema ilikuwa siku tatu, lakini ilikuwa wanasema ilikuwa ni siku moja, wengine wanasema ilikuwa ni masaa machache ndio yaliyopita. Mtume akajiona hayuko sawa, nimelala na mke wangu au sijalala. Wanasema Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam mpaka kule kumroga wasimpate. Hawakumroga Nabiullahi Musa, walikuja kuiroga haki. Haki ni kubwa kuliko mtu. Lakini aliyokuja kuroga kumroga hakuroga haki, alimroga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, haki ni kubwa kuliko yeye, dini ni kubwa kuliko yeye. Kwa maana hiyo, kupatikana Mtume wa Mwenyezi Mungu na sehemu ilikuwa ni jambo tuchukue mazingatio sisi kama umma wake. Jambo hili lipo na haliwezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, hakuna tukio ambalo limejitokeza katika maisha ya mitume waliopita isipokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu lilimfikia. Bali watukufu wa Islamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikaa karibu mwezi na hana raha alipotukaniwa mke wake Mama Aisha radhiallahu ta'ala. Na kwa bahati mbaya mpaka leo matusi haya yanaendelea. Mama Aisha alizuliwa amefanya uchafu na Safwan bin Mu'attil As-Sulami radhiallahu ta'ala anhu. Ikawa Mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mzima hana furaha, hana furaha na hapaka na mke wake, mpaka amepanda kwenye mimbar anambia, jamani, watu wamefikia kuniudhi mpaka sasa hivi wamefikia wananiudhi kwenye familia yangu. Anasimama mmoja katika masahaba, ya Rasulullah, tupe idhini tumkate kichwa, tupe idhini Mtume wa Mwenyezi Mungu tumkate kichwa. Mtume wa Allah akasimama mmoja katika kundi jingine ambaye ni Saad ibn Ubada, akamwambia, unaona, sio katika jamaa zako, hakatwi mtu kichwa hapo. Katokea vurugu mpaka Mtume akamwambia basi kaeni, kaeni. Kisha akashuka kwenye mimbar. Watukufu wa Uislamu, mtambue miaka itakayofuata tutakuja kuzuia vizazi kusoma dini, kwa sababu majukumu mazito, alafu ukiangalia nyuma huna watu. Kipindi kitakachofuata hiyo miaka hiyo, kinachokiogopea ni kuja kupungua idadi ya wasomi wa dini, kwa sababu kubwa sana anaingia mtu kubeba mzigo mkubwa, alafu nyuma hana watu. Na haya yameanza kuonekana katika jamii, watoto kuanza kutishwa katika kusoma elimu ya dini, kwamba akisoma huku atakuwa hana maendeleo, na sababu ni sisi wenyewe Waislamu. Watukufu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya majaribio ambayo yalikuwa ni mazito, na jaribio la Mtume wa Mwenyezi Mungu kupewa sumu. Mimi niwape mifano ambayo ilikuwa iko wazi. Leo shekhe akitakiwa kuuawa na kufa kiwepesi tu. Nani kaleta haya maji? Asante. Bahati namjua Abdurrahman, Sheikh Abdallah. Sheikh anaweza kaletewa maji na mtu yoyote yakaipa hapa na akanywa. Sheikh anaweza akaletewa maji na mtu, hata shekhe awe mkubwa kiasi gani. Ni mashehe wachache ambao akifika sehemu ana timu yake ndio inamsimamia yeye. Sheikh ajiachia tu aishi kawaida kawaida. Mpaka nakumbuka kuna mmoja kimewekwa chakula, fanya mchuzi, pelekeshe, si nini, pelekeshe. Mpaka kuna bwana mmoja sema nyoka nyoka, sema pelekeni kwa shehe. Kila kitu mpeleke kwa shehe, na nyoka pia mpelekeni shehe. Shehe anaweza kaletewa mchuzi kutoka kwenye kiza huko akaikewa. Hakuna ambaye anawezekana akamwangalia akamtunza shekhe afya yake. Na hivi vichwa vina thamani kubwa mno kwetu, bali inawezekana miji yetu inapata nuru, inapata nusra, inapata riziki kwa sababu ya wao. Mimi siku moja natoa darasa, namuona mtu mmoja anakuja afu yuko vibaya vibaya, alafu naona watu wamekaa tu, mpaka mimi naogopa, jamaa anakuja tu, jamani, Allahu akbar, nafanya kuashiria, lakini watu wapi? Kawaida. Mpaka akafika, kumbe jamaa alikuwa akili hazipo vizuri, kama ana silaha tu amuue mtu. Hatuna. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kaekewa nyama ya mbuzi vizuri, imetiwa sumu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, masahaba hawakula mpaka Mtume alipotoa idhini akasema kulu, kuleni. Kuna sahabi mmoja akawahi kupeleka mkono baada ya amri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipopeleka akakata nyama, akasikia sumu tayari. Lakini anasema heshima ya masahabi, ile amri ya kulu, kula, alafu ateme, ikawa ngumu. Mtume akasema usasema ule, ishatoka idhini ule, watema vipi yani?
Akabaki nayo tu mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema acheni. Kwa sababu alipoishika ile nyama, nasema alidiriki kuikata, kisha ikamwambia ana masmum, mimi nina sumu. Akamwambia nani kakutia sumu? Akamtaja jina, anaitwa Zainab, akamtaja mpaka na baba yake. Mtume akaiacha, akamwambia masahabi msile. Kuna idadi ya masahabi walikufa na hii nyama. Leo viongozi wa kisiasa wadogo tu wanaweza wakiingia sehemu kukawa na upelelezi maalum. Shehe waweza ukaingia, la, hakuna mtu anaye habari kabisa. Na inawezekana ni kichwa kimesomeshwa kwa gharama kubwa, na ni vichwa ambavyo twavihitaji, vina mchango mkubwa, lakini havina thamani. Watu wa Mwanza, msameheni, sijui muhadhara huu mwanielewa, lakini tupo pamoja na mwajua na wapi nako kuelekeza kwa vichwa tulivyokuwa navyo. Kwa ile Mtume wa Mwenyezi Mungu, lau si wahi na hifadhi ya Allah, ilikuwa anakufa naye. Anakufa. Anaondoka dunia. Watukufu wa Islamu, lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, mbona mnaniudhi na nyinyi mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Nimalizie muhadhara huu katika maeneo ya mwisho mwisho. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, katika baadhi ya matukio ambayo yalikuwa ni mazito mno katika maisha yake, pamoja na yote ambayo tuliweza kuyapita, Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ambayo ni mambo yanafanywa na baadhi ya watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko ndani ya vita, kuna vijana kama 12 wa kinafiki wamepanga waende wakafika sehemu kwenye milima ambayo pana nafasi ndogo, waende wakambane pale, mtume aanguke, alafu wamkanyage au wao. Lau kama sikushuka wahi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, ingekuwa katika maafa makubwa sana. Watukufu wa Islamu, mwisho mtume wa Mwenyezi Mungu aingia kwenye jaribio ambalo anapita mja mwingine yoyote, anaingia kwenye maradhi, anaingia kwenye maradhi, anaondoka duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu aliumwa maradhi yalizidi sana kwenye siku ambayo ni ya Maimuna, mpaka watu msikitini kama kumejaa watu, watu wana hofu na nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anamwambia Aisha, kuna nini huko? Anaambia ni watu yakhafuna alaika ya Rasul, ni sahabi zako wana hofu na wewe. Mtume anasema hivi, nimwagieni maji angalau apate nguvu ya kusimama. Akamwagiwa maji mpaka alipopata nafuu, akabebwa na Abbas na Ali ibn Abi Talib akaingia msikitini. Alipoingia msikitini akaongea na Waislamu na kuwaliwaza, akawaambia, jamani, masahabi zangu, hapa sio sehemu ya mimi kukutana na nyinyi. Sehemu ya kukutana mimi na nyinyi ni katika birika fil hauf, tutakutana huku na ndiyo kwenye maisha ya milele. Ayuha nas, enyi watu, amekaribia Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu kuja, malakul mauti aje achukue roho yangu na mimi nitaitika. Ayuha nas, kabla sijaondoka, mtu ambaye nilivunja heshima yake, basi heshima yangu hii hapa aje alipize. Na mtu ambaye labda nilichukua mali yake, mali yangu hii hapa aje achukue. Na mtu ambaye nilimpiga mgongo wake, mgongo wangu hapa aje alipize.
Akasimama sahabi mmoja ambaye anaitwa Ukasha radhiallahu ta'ala, mpaka akaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Alipofika akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi hapa nina jambo, vita vya Badri ulinipiga, nataka nije nilipize. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia njoo. Asema mimi uliponipiga siku ile nilikuwa tumbo wazi. Mtume akanyanyua nguo yake. Alipofika Ukasha akamkumbatia Mtume wa Mwenyezi Mungu huku analia, analia kuondokewa na kiumbe alobeba majukumu makubwa. Akalia, mwisho akamwacha. Watukufu wa Islamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, katika hali ya Waislamu, masahabi walikuwepo kipindi kile. Hivi mnajua kuna masahabi wameishi na Mtume Mwenyezi Mungu afu asema sisi hatumjui. Mmoja wapo ni Amr. Amr asema hivi, tusifie Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwaje? Asema Mtume wa Mwenyezi Mungu mimi simjui, ilikuwa siwezi kumwangalia. Haiba yake ilikuwa nafanya kumwangalia kwa kumuiba, lakini angalia na angalia kando, mimi simjui Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tukufu Waislamu, kiumbe aliobeba majukumu makubwa, mpaka anasema maisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alianza kuswali kukaa akiwa hata hajakuwa mtu mzima hivyo, lakini baada mahatamahu nas, baada ya watu kumvunja vunja na kumweka chini kwa majukumu makubwa waliokuwa wamempa. Mtoto akizaliwa alete kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ajemfanya hana, amchukue tende aifinye kwenye mafinzi yake, amwombe dua aondoke. Wengine Mtume wa Mwenyezi Mungu alfajiri wamemletea maji Mtume wa Mwenyezi Mungu ayatie mkono, ayasomee wapate baraka. Anayeumwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna mgonjwa wangu. Anayekufa Mtume wa Mwenyezi Mungu aende kazike. Matukio yote ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiumbe huyu mwisho wa maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni siku ya Jumatatu, siku kama ya leo, anafungua pazia akiangalia msikitini, anakuta swala imekimiwa na watu wanataka kuswali salatul fajr. Anasema Anas bin Malik, tulipomuona Mtume wa Mwenyezi Mungu tulikaribia kufitinika kwa uzuri wake. Mtume alitabasamu. Kumbe ilikuwa tabasamu, alikuwa anawaaga, anaondoka awaachie majukumu mazito. Majukumu mazito haya aliyatoa roho viumbe wengi sana. Ndio alomtoa roho Uthman, ndio alomtoa roho Ali ibn Abi Talib, ndio alowatoa roho viumbe. Hakuna kiumbe anayebeba majukumu haya alafu asihisi uzito huu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anafungua pazia, anawaaga kwa tabasamu, asema Anas, kidna an nuftatana bi ru'yati rasulillah, tulikaribia kufitinika kumuona Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuaga, anafungua pazia na kutazama. Kisha Abu Bakari akarudi nyuma akidhani Mtume ataka kutoka. Mtume akawapa ishara, endeleeni kusali. Mtume akafunga pazia. Kumbe ilikuwa ndio aaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa ndani wakati wa asubuhi, hali imekuwa mbaya, anaingia Anas bin Malik. Anas anaingia, hali imeshakuwa mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Anas, kabla yake alikuja Abdurrahman ibn Abi Bakr. Alipokuja anapiga mswaki, ni asubuhi. Mtume akawa anauangalia sana mswaki ule mpaka mwisho mama Aisha akagundua kwamba Mtume ana uhitaji. Akamwambia, aswaku ya Rasulullah, unataka mswaki? Akamwambia, akaashiria hivi. Sema nikauchukua nikaukata ile sehemu aliyotafuna, nikamtafunia Mtume wa Mwenyezi Mungu, kisha nikampa, akapiga. Sijamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu akipiga mswaki vizuri kama siku hiyo. Alikuwa anapiga mswaki kama anahesabu meno mpaka alipomaliza. Mara anakuja Anas bin Malik, hali ndio imekuwa mbaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas akaomba dua, akamuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu amuombee dua. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaomba dua huku anamwashiria ili apate kujua dua ile anaombewa yeye. Akatoka. Alipotoka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam Akiwa ndio anaondoka aache majukumu haya ninayozungumza yaliyokuja kuwatoa roho viumbe wengine ambao tutakaowataja muda si mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali ile, akiwa ndio anaaga dunia, anaondoka kukabidhi majukumu kwa watakaokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja Mama Aisha radhiallahu ta'ala, anamwekea Mtume wa Mwenyezi Mungu mkono kumsomea dua. Mtume anaondoa mkono Mama Aisha, leo sio siku ya dua, mimi nakufa. Akasema aliondoa mkono wangu. Mama Aisha alichukua mkono wa Mtume wa Mwenyezi Mungu akaweka kwenye paja la uso, kisha akaweka mkono wake, kwa sababu mkono wa Mtume wa Mwenyezi Mungu una utukufu, akaweka akaweka wa kwake, ndo anasoma dua. Mtume asema alishika mkono wangu akauondoa. Leo sio kunaombea dua ya shifa, kuna vitu tayari Mtume wa Mwenyezi Mungu alishaviona. Mara asema inabishwa hodi, ghafla nasikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anaongea, nikajua tayari malaika amekuja na Mtume wa Mwenyezi Mungu anapewa khiari ya kuondoka duniani au kuendelea kuishi. Asema maisha, nilijua Mtume wa Mwenyezi Mungu hatochagua kuendelea kubaki, nilijua tu atachagua kwamba mimi niondoke. Basi nikamsikia akisema ar-rafiq al-a'la, ar-rafiq al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, kwamba ninapenda nielekee kwa Mwenyezi Mungu. Mama Aisha sema nikaanza kulia, nikajua Mtume wa Mwenyezi Mungu anakufa, kashapewa khiari kwamba aendelee kuishi au afe, amechagua kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwisho Mtume Mwenyezi Mungu anaondoka, wanaanza kuchukua madaraka viongozi waliokuja, na madaraka magumu duniani ilikuwa ni madaraka ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala. Watukufu wa Islamu, nisiwachoshe, nimalizie na matukio la Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi. Imamu al-Bukhari alipata fitna kubwa mpaka akaja kafikia anaomba dua, ambia Mwenyezi Mungu, Allahumma qad dhaqat alayya al-ardu bima rahabat, Mola wangu ardhi imekuwa finyo japo ardhi yako ni pana, Mwenyezi Mungu naomba niue. Allah naomba kufa. Imam Bukhari mwanachuoni mkubwa, mpaka Imamu Muslim anajiuliza Imam Bukhari kafanya nini? Kafanywa nini Imam Bukhari? Mwezi mtukufu wa Ramadhani kateremka kwenye mnyama, dhiki anayoipata, sema Allahumma qbidhni ilayka, Allahumma qbidhni ilayka, Mola wangu naomba kufa, naomba kufa ya Rabbi. Kiongozi mkubwa kafanya juhudi kubwa na dua yake haikuchukua muda mrefu, Imam Bukhari anaondoka duniani. Watu siku ya sikukuu wanasherehekea sikukuu, Imam Bukhari naye anazikwa. Watukufu wa Islamu, mwisho ya tausiati ya muhadhara wetu, na waomba mambo matatu makubwa tuweze kuyafanya. Kuna mambo matatu makubwa naomba tuyafanye ndugu zangu Waislamu, ya baada ya muhadhara, ya matukio mbalimbali ambayo yaliweza kukaribia kuwatoa roho viumbe wema. Mimi nakumbuka kuna miaka iliyopita kadhaa nyuma, nilikutana na mmoja katika baadhi ya waandishi, kaandika kitabu chake matukio alitaka kumtoa roho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majaribio ilikuwa ni ya mauaji. Akayaanza kuhesabu yakafika matukio 23. Kisha akatoa tathmini, sema kila mwaka tangu mtume apewe utume inaonekana kwa kulikuwa na jaribio la mauaji, lakini Allah akamnusuru. Naomba Waislamu mambo matatu makubwa. Jambo la mwanzo, dini ya Uislamu ili watu wasonge mbele ni lazima vichwa vyetu, wanawazuoni wetu tuwaheshimu na tuwape nafasi, na hili litachangia haraka ya taaluma ya watu kusoma kwa wingi na kwa juhudi kubwa sana. Lakini aje amuone mwanachuoni ana level ya juu alafu heshima yake ni ndogo, unazuia kizazi kingine kuja kusoma. Kwa nukta ya mwanzo, nawaomba watukufu Waislamu, jambo la mwanzo kabisa Tuwe nyuma ya viongozi wetu, tuwaheshimu na tuwatii na tuweze kuwasikiliza ili kuweza kupeleka jambo la Mwenyezi Mungu mbele. Jambo la pili, viongozi wa dini ambao wamebeba majukumu mengi, wamebeba kazi ya mitume. Hili jambo vile vile litakiwa lifanywe na nyinyi. Viongozi wetu sio mitume, viongozi wetu ni binadamu. Baadhi ya makosa yanayojitokeza kwao tuwastiri. Kuna baadhi ya maamuma huwa anafanya kukuwinda, akipata kosa la shekhi, umeona yule umeona, yani kapata kitu kama tangazo la biashara, amepata zawadi ya kwenda kumshusha mwanachuoni. Tustiri na maneno haya la si ya kwangu mimi, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, aqilu dhawil hayat atharatihim illa alhudud, wasameheni watu wenye heshima na daraja makosa yao walioteleza, ila ikiwa ni jambo la haki ambao kuna haki ya Mwenyezi Mungu atakiwa isimame hapo, atakiwa isimamishwe, lakini makosa mengine haya atakiwa muwastiri. Jambo la tatu ambalo napenda kuliashiria vile vile kwa maamuma, umma wa Kiislamu kwa ujumla, wanawazuoni wetu kwa juhudi kubwa ambazo wanazozifanya, kwa juhudi kubwa ambazo wanazozifanya tunazoziona na ambazo hatuzioni, tusiwe sisi maamuma, tusiwe ndio vyanzo vya kuwagombanisha mashehe zetu. Hivi ni vichwa tena vina thamani kubwa sana, tusiwe ndio vyanzo vya kugombanisha. Hivi mnajua kuna ulimwengu wa madaktari waweza kukaa pamoja, ulimwengu wa uza nyanya waweza kukaa pamoja, ulimwengu wa mashehe umekuwa mgumu sana, na sababu inawezekana nyinyi mnachangia. Kuweni nyinyi ni sababu ya kuweza kuwasaidia wanazuoni wetu, viongozi wetu wakae pamoja. Haya mambo matatu naomba tusiyasahau kwa kupitia muhadhara wetu huu ambao tumezungumzia unwani lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, kwa nini mmeniudhi na nyinyi mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Matukio haya yote yanatufikishia katika eneo hili kwamba tuwaheshimu wanazuoni wetu, tuwe nao karibu, lakini vile vile tuwastiri katika makosa yao kama binadamu, lakini vile tuwe sisi ni chanzo cha suluhu na tusiwe ni chanzo cha kuweza kuwagombanisha baadhi ya wanawachuoni tukapoteza nguvu nyingi sana katika umma wa Kiislamu. Watukufu wa Islamu, wallahi niwashukuru sana kwa mahudhurio makubwa haya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wanasikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayepita anakumbana na mambo mazito, na uzito huo umeenda kwa daraja. Ukiwa mitume wana mambo mazito zaidi, na yanaenda hivyo mpaka mwenye imani ndogo. Kuna nini ndani ya dini kupitia hikma ya dini?
Jazakallah. Swali nyingine jamani, nataka niyakusanya maswali ili sije mwingine akaanzalia swali la kulibamiza hapa alafu nikashindwa kulijibu. Niyakusanye maswali kwa pamoja ili nikiajibu pia nichunge muda.
Naam, kama kuna mwingine mwenye swali.
Zinaleta changamoto, yaani kutuzindua kwamba ni wapi tunateleza na ni kwa sababu zipi, kutokana na mifano ambayo umeweza kuitoa ndugu yangu Mchatu, siwezi kuweka kwa hiyo siku. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa hilo, lakini nikuombe pale utakapokuwa ukipata nafasi nasaha hizi au katika wengine ambao wanapata nafasi Kupitia media mbalimbali, walau wa solution zinasabu, huenda ikawa sababu sasa ya kuamsha ndoa zetu na imani zetu.
Jazakallahu khair. Wallahi ni katika swali ambalo limemalizwa na kama ni maombi, lakini nimependa sana. Unajua mimi juzi nilipokuja nikakuta msikiti sio Abdulabidi ninamuita, nikuta mas nani? Haya, nilikuta kuna paki ya shekhi, kwamba paki hii hasa ni ya imamu sijui au shekhi wa msikiti huu. Yaani si kama nilishangaa, nilifurahi tena mpaka nilipiga video fupi nikaweka katika status yangu la watu waone. Mpaka katika maneno niliyozungumza natamani maamuma wanyanyue maimamu wao wafikia hapa. Kwani gari ni kitu cha maana jamani, kiasi kwamba maimamu asiwe na gari? Mimi wallahi siwafiche, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kushikwa na wafanya biashara. Yaani mimi sina shida alhamdulillah. Na ndio maana mpaka baadhi ya media mbalimbali nikisema namchukua Salmini, mimi nikamweka Tanga akarekodi bila nisiuze chochote, nikakuta sehemu ya kulala, ya kula na nini. Afrika TV nikawachukua wakaja Tanga na watu ambao nyuma wanamsupport. Wallahi wala nisingekuwa hivi. Sasa kufikia sehemu kwamba imamu paki ya shekhe, mimi nilifurahi sana sana sana. Lakini utakuta shekhe anakuja kuswalisha anapiga basikeli au wakati mwingine nguo iliyovaa. Jamani, hii ni dini. Huyu ni kiongozi, kiongozi mkubwa. Hivi mnajua thamani ya gharama ambayo tulitoa sisi? Gharama tulitoa wakati tunasoma. Nenda rudi, nenda. Mimi nimekaa Sudani miaka 8. Achana hii mingine, nenda umerudi, nenda, miaka 8 ile ya kukaa hasa. Wale walikuwa wanatusomesha wakipiga ile gharama ya mwaka ya mwanafunzi ilikuwa inakuja mpaka kwenye milioni 33 kwenye miaka 2000. Mwanafunzi mmoja. Wao wenyewe jamani, ukishangaa utaikuta kwamba ni sawa. Sababu gani? Wamepiga mahesabu nyumba walioipangisha ile iliyopangishiwa, wanaigawa kwa idadi ya vichwa. Kwani msimepangishiwa nini? Inapigwa ile kwa mwanafunzi mmoja shilingi ngapi? Gharama za tiketi, ada mnayotolewa, mnaolipiwa jamii, posho za kila mwezi, madereva, petroli ile ya kuwachukua gari kupeleka, ikija ikipigwa ile kwa mwanafunzi mmoja inaamka milioni 33 kila kichwa. Alafu mmetengezewa kitu chini ya gharama kubwa, alafu mnakuja kuwa hakina thamani. Kwa leo wallahi Sheikh, mimi nashukuru kuweza kuliona hilo. Mashehe wetu hawana thamani katika jamii kabisa. Kama shekhe wangu pale, asalamu alaykum, nakumbuka ni Msudani mwenzangu yule. Ala kuli hali, takriban kwamba katika kitu ambacho kilichokuwepo kwamba hakuna thamani mashehe. Jambo la pili ambalo amelizungumzia shekhe wangu ambaye ameliuliza ni kuhusu Mtume Mwenyezi Mungu alipokula ile nyama ya sumu, alikuwa peke yake au alikuwa na masahaba? Ndio hivyo. Na je, walidhurika au la?
Alikuwa amekaa na masahaba wakati wake alikuwa peke yake bila
Alikuwa amekaa na masahaba Mtume Mwenyezi Mungu, anasema kuna baadhi yao walikufa.
walikula na wakadhurika au vipi?
Baadhi yao walipokula walidhurika. Sio walikufa, sio kudhurika, walikufa. Na huyu mwanamke baadaye aliuliwa. Kama sala ndugu yetu nasemaje? Mitume na
Aliyempa sumu ni
ni mwanamke wa Kiyahudi.
wa Kiyahudi.
Mwanamke Yahudi na.
Hukumu yake ilikuwaje? Hukumu yake alimwachia au alishtakiwa?
Aliuawa. Mtume aliyesema auawe.
Aliuawa.
Aliuawa. Asante. Sheikh wangu ana uchungu kweli kweli, kwa nini aachiwe tu hivi hivi? Swali letu la ndugu yetu ambaye anasema kwamba maulama ni warithi wa mitume, wamerithi nini? Wamerithi ilmu kwa hadithi ya Mtume al ulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wa inna al-anbiya au kwamba mitume lam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawajawapa watu mirathi ya hela. Wa inma warathu Alilma, waliwapa elimu. Kwa maana yote atakayechukua amechukua ilmu ya dini anapewa neema kubwa sana. Kachukua jambo ambalo ni neema, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikupenda, kwa hadithi ya Mtume anakupa elimu ya sheria. Na mimi ndio maana hata wewe una kitu gani, mimi sikioni kama kitu alichonipa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na chochote unachomiliki, kwa sababu Allah kukupa elimu ya dini kwa maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Kwa leo umechukua elimu. Sali ilikuwa na aina mbili, kwa semaje?
Je, waliopata hiyo neema ya elimu ambayo ndio mirathi ya mitume,
Naam. Asante, asante. Nishalikumbuka, nimekumbuka kwamba baada ya kuchukua, lakini kuna hikima gani? Yani kila
hilo la tatu, aliyerithi hiyo alichorithi kutoka kwa mtume ataepukika na yale yaliyowafika mitume.
ndio haipukiki. Haipukiki. Jamani, juzi juzi nimesikia kuna sijui ni Pakistani au ni wapi, kuna mmoja katika baadhi ya mashehe kulipokuwa na ukame wa mvua kaomba, mkakusanya watu wakaswali mvua, wakaswali kuomba mvua, mvua imekuwa kali sana mpaka kuna baadhi ya majengo yamevunjika, ameshtakiwa, amepigwa pingu kwamba kasababisha maafa, na sijui amehukumiwa miaka mingapi au kahukumiwa kifo. Yaani sio kazi ya mchezo wallahi, sio kazi ya mchezo. Sio kazi ya mchezo. Sio kazi ya mchezo. Kwa hiyo huwezi kuepukika kabisa. Hauwezi kuepukika kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ashaddu nnasi balaa al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal, watakaopewa mitihani mikubwa ni mitume na wale watakaofuata nyayo zao. Thumma yubtala ar-rajul ala hasbi dinihi fa in kana fi dini salaba, ikiwa kwenye dini yake ni iko vizuri kabisa, atapewa mtihani kwa kadri ya ile ilivyo.
Hapo nilikuwa na maana, baada ya kujibu hilo, kuna tatizo ambayo ningetaka kujua hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya mashehe wanapokutana na misukosuko kama hiyo, na waumini wao wana uwezo kama kusema, anachepuka, aidha anaingia kwenye mlango wa shirki, kuja langu kufanya hivi, lakini mimi bana, mimi naona sipati chochote, nahangaika basi ni njia ya maisha.
Sasa huyo sio shehe. Huyo sio
Sasa kama hiyo ni haiepukiki, shekhe anachepuka, anaingia kwenye fungu gani katika huo mstari? Na hilo la mwisho ndio akasema hikima yake nini katika dini? Mwenyezi Mungu kuweka mambo mazito kuanzia mpaka kushuka chini ya ndio njia hii, kuna hikima gani?
Sheikh mimi utanisaidia, naona swali zito kidogo. Swali zito. Sheikh wangu vipi? Njoo nisaidie bwana. Naona nimerumiwa huko na hili swali.
Endelea kwa nguvu sawa sawa.
Inshallah. Kuna hikma gani ya Mwenyezi Mungu kufanya yani kila ambaye amenyooka sawa sawa katika njia ya Mwenyezi Mungu apate dhiki sana? Kuna hikma gani? Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika kuwatambulisha watu duniani ili mtu apate kujijua ni hii mitihani. Mwenyezi Mungu anajua, hala hana shida kufanya mtihani ndio akujue, kama shule kwamba huyu ni wa kwanza ni wa pili mpaka ufanyiwe mtihani. Lakini Allah anakujua bila kufanyia mitihani, ila tu ataka akuweke wazi. Hii mitihani inakuweka wazi wewe ili kupate kupambanuka baina ya kweli na waongo. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin. Kwa hiyo hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu kuwapa watu mitihani ili upate kuwa wazi. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum as-sabirin wa nabluwa akhbarakum, tutakupeni mitihani mpaka tuwajue wale wa kweli wenye kupigana jihadi kwa ajili ya Allah, na tutawaweka wazi. Kwa hiyo hii mitihani inakuja kuwekwa wazi, mtu yeye mwenyewe ajijue, asije akaona kwamba Mwenyezi Mungu amemhukumu Kwa elimu yake atakusema ya Rabbi, mimi siko hivyo. Tumefahamiana? Lakini jambo jingine la pili, unachokitafuta kina thamani na kinachotafutwa kwenye thamani hakipatikani kwa wepesi. Hivi wewe maisha yako sasa hivi wende ukakae tafuta hoteli tu. Unajua kuna mahoteli yana gharama kubwa jamani. Uweza ukaambiwa yani hapa Tanzania tena, nenda maeneo ya kutembelea wanyama kwenye mbuga za wanyama, kuna hoteli huko ukiambiwa mtu ule kulala usiku mmoja, labda kwenye familia atafute mtu auze. Gharama kubwa. Sasa wewe unaitafuta ni pepo, na silatullahi ghalia, yani hii bidhaa ya Mwenyezi Mungu, pepo ya Mwenyezi Mungu iko ghali, anayetaka kuingia hawezi kuipata kwa rahisi. Kwa hiyo mimi ni mzungumze tu ndugu yangu ambaye nizungumza, hii mitihani Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yake, kuna makundi mbalimbali ya watu, kuna wakweli, kuna waongo. Allah ataka apige chungio apate kuwajua wakweli ni wapi na waongo ni wapi, awaeke wazi yeye mwenyewe ajijue. Wal ilmu inda Allah. Naomba niishie hapa jamani. Nashukuru kwa kunipa kunikirimu kiasi hichi na kuweza kunivumilia muda wote. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali matendo yetu na Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu tukakute thawabu katika mizani ya mema yetu. Kikao chetu hichi ni sababu ya Allah kutufungulia mambo yetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi ni sababu ya kutengeneza tabia za watoto wetu ambao ni watoto, Mwenyezi Mungu ajalie wapate watoto wema, na wale ambao ni wagonjwa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kikao hichi ni sababu ya kuwapa afya njema. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee kila zito. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Salatullahi wa barakatuh.